Wanafamilia wanne wa kiongozi wa waasi wa Uganda Joseph Kony, ambaye anatafutwa na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC kwa uhalifu wa kivita, wamehamishwa kurudi Uganda. Watu hao ni mke wa zamani wa Kony, mabinti wawili na mvulana mmoja ambao walikuwa wameishi kwa miaka mingi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya utekaji wa kundi la waasi hao la Kony, Jeshi la Upinzani la LRA. Wakiwa wanakaribishwa usiku huo katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Kenneth Omana, waziri wa nchi ya Uganda anayehusika na kanda ya kaskazini, aliwataka waasi wengine kujiinua na kujisalimisha kwa serikali ya Uganda. "Tunaendelea kuwasihi waliobaki misituni warudi nyumbani. Mlango bado upo wazi na wote waliojisalimisha wamepewa msamaha, kama vile wale waliorejea leo," alisema Waziri Omana, huku akieleza kuwa marais wawili Yoweri Museveni wa Uganda na Faustin Archange wa Jamhuri ya Afrika ya Kati walifanya mazungumzo ili kusaidia kurejesha waasi hao. Kurudi kwao kulisaidiwa na Pax Netherlands, shirika lisilo la kiserikali kutoka Uholanzi ambalo limekuwa likirahisisha urejeshaji wa waasi wa zamani wa LRA na familia zao. Kwa takribani miongo 2 sasa, Jeshi la Upinzani la Bwana LRA Joseph Kony lilituhumiwa kutekeleza ukatili kama mauaji, ubakaji na kuajiri watoto kama askari katika kaskazini mwa Uganda. Lengo lao lilikuwa ni kuingilia serikali na kuanzisha utawala unaozingatia amri 10 za Biblia. Mnamo mwaka 2006, jeshi la Uganda UPDF lililazimisha kundi hilo kutoka kaskazini mwa Uganda. Tangu mwaka huo limekuwa likifanya shughuli zake katika misitu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka jana mahakama ya Uganda ilimkuta na hatia Thomas Kwoyelo, mmoja wa makamanda wa zamani wa LRA, kwa mashtaka 44 ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na utekaji. Joseph Kony bado anatafutwa na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai na inadhaniwa kuwa anafanya shughuli zake katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kundi la LRA liliundwa nchini Uganda lakini lilifurushwa nchini humo na vikosi vya serikali.